Bana, hapa nimekutana na shabiki kindaki ndaki wa Simba. Bigi, habari yako?
Salama.
Jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Daudi Huseni, ni mshabiki wa Simba kutoka tawi la Chalinze, Chalinze Pwani, pale kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete au kwa Mheshimiwa Ridhiwani.
Dakika 90 hizi na Azam zinakwenda kuamua nini kwenu nyinyi, kwa sababu tayari mshatangaza ubingwa na mna nafasi nyingine ya kwenda kuchukua kombe la FA. Dakika 90 hizi za Azam zina maana gani kwenu?
Kwanza sisi mabingwa. Yaani Tanzania inajua. Lakini katika vipengele vingine, yani ingekuwa jana ndugu yetu asingetumia kung fu si nini, kutumia nguvu kubwa katika Shanghai Nakle. Umeona Shanghai Mbuyo, yani ingekuwa mtihani leo huu leo ugomvi wa ndugu hauingiliwi.
Kwa Azam nyinyi ni ndugu zenu.
Yaani Azam si ndugu yetu, lakini kwa mazingira haya leo basi kwa uwezo wa Mungu atatusamehe.
Azam wanasema wao tofauti na makando kando ya refa sijui yanayotokeaga, nyinyi hamwezi kuwafunga. Ili nyinyi wewe mnaweza kuzungumzaje?
Sio kweli. Lakini sisi tunajua leo ugomvi wa ndugu, ndio maana nakwambia ugomvi wa ndugu hauingiliwi. Yaani dakika 90 ndio zitaamua.
Asante.
Asante sana.